Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I greet you in the name of Jesus Christ,
Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
our Lord and Savior. First of all,
Kwanza kabisa,
I want you to acknowledge that you are loved by God.
ninataka utambue kwamba unapendwa na Mungu.
You are loved by God.
Unapendwa na Mungu.
God, He loves you so much in the level that He is very hard even to explain.
Mungu anakupenda sana katika kiwango ambacho ni vigumu hata kuelezea.
Christian and a non-believer, we must know one thing.
Mkristo na wasioamini, lazima tujue kitu kimoja:
The mercy of God and the love of God and the forgiveness of God is great more than our understanding,
rehema za Mungu na upendo wa Mungu na msamaha wa Mungu ni kitu kikuu kuliko uelewa wetu,
more than we understand.
zaidi ya jinsi tunavyoelewa.
I want you to hear me clearly.
Nataka unisikilize kwa makini sana.
The mercy of God, the love of God, and the forgiveness of God is great more than we can understand.
Rehema za Mungu, upendo wa Mungu na msamaha wa Mungu ni mkuu kuliko sisi tunavyoweza kuelewa.
Because don't understand how much God will love us.
Kwa sababu hatuelewi ni jinsi gani Mungu anatupenda.
That's why it's very easy to give up when challenge coming ahead of us.
Ndio maana ni rahisi sana kukata tamaa changamoto zinapokuja mbele yetu.
It's very easy to give up
Ni rahisi sana kukata tamaa
when we think God is not on our side,
tunapodhani Mungu hayupo upande wetu, tunapokosea
when we wrong, or when we don't get what we ask for.
au tunapokuwa hatujapata kile tulichokiomba.
God will love you in the level that you cannot understand.
Mungu anakupenda katika kiwango ambacho huwezi kukielewa au hatuwezi kuelewa.
Or we cannot understand. We should not allow anything to preach
Tusiruhusu chochote kituhubirie
about our wrong or different thing.
makosa yetu au vitu tofauti tofauti.
The love of God is above all human understanding.
Upendo wa Mungu ni zaidi ya uelewa wote wa wanadamu.
That's why he sent his only begotten Son, Jesus Christ.
Ndio maana amemtuma mwanaye wa pekee Yesu Kristo.
Who is Jesus?
Yesu ni nani?
Who is Jesus?
Yesu ni nani?
Jesus is the love of God.
Yesu ni upendo wa Mungu.
Who is Jesus?
Yesu ni nani?
Jesus is the mercy of God.
Yesu ni rehema za Mungu.
Who is Jesus?
Yesu ni nani?
Jesus is the forgiveness of God.
Yesu ni msamaha wa Mungu.
Who is Jesus?
Yesu ni nani?
Upon your life.
Juu ya maisha yetu, juu ya maisha yako.
Upon your life. Who is Jesus?
Yesu ni nani?
Jesus is the wisdom of God.
Yesu ni hekima ya Mungu.
Who is Jesus?
Yesu ni nani?
Jesus is the kindness of God.
Yesu ni wema wa Mungu.
Who is Jesus?
Yesu ni nani?
Jesus is the deeply love of God.
Yesu ni upendo wa kina wa Mungu.
Who is Jesus?
Yesu ni nani?
Jesus is the peace of God.
Yesu ni amani ya Mungu.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja.
When God is sent Jesus Christ,
Mungu alipomtuma Yesu Kristo
is to demonstrate the way he is.
ilikuwa ni kudhihirisha jinsi yeye alivyo,
Is to demonstrate how much
ni kudhihirisha kwamba ni kwa kiasi gani,
how much is a good father upon your life.
kwa kiasi gani ni baba mwema kwenye maisha yetu.
He not sending just for no reason.
Hakumtuma Yesu bila sababu, kwa sababu Yesu ni moyo wa Mungu.
Because Jesus is the heart of God. For meaning, God, he revealed himself through Jesus Christ.
Kwa hiyo maana yake Mungu alijifunua mwenyewe kupitia Yesu Kristo.
That's why I need to know one thing.
Ndio maana nataka ujue kitu kimoja.
If you're a non-believer,
Kama wewe ni usiyeamini, kama ni mtu wa dini tu, mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, kuwa Bwana na Mwokozi wako.
if you're a religious person, accept Jesus Christ to be your Lord and Savior. To be your Lord and Savior. Accept him to be your Lord and Savior.
Mpokee yeye kuwa Bwana na Mwokozi wako.
You may have a lot of questions that I'm very weak.
Unaweza kuwa na maswali mengi kwamba mimi ni mdhaifu sana, mimi sipo imara, ninaogopa.
I am not strong. I am afraid. Okay, if I accept Jesus Christ
Haya, kama nikimpokea Yesu Kristo
to be my Lord and Savior and I did it wrong, how my life is going to be?
awe Bwana na Mwokozi wangu na nikakosea, maisha yangu yatakuwaje?
Remember what I've said.
Kumbuka nilichosema.
Jesus Christ is the mercy of God.
Yesu Kristo ni rehema za Mungu.
Jesus Christ is the forgiveness of God.
Yesu Kristo ni msamaha wa Mungu.
That's why, as a Christian, we are living a peaceful life.
Ndio maana kama Wakristo tunaishi maisha ya amani,
Not because we are too holy
si kwa sababu ni watakatifu sana
or we are good more than a non-believer.
au labda sisi ni wazuri zaidi kuliko wasioamini.
Christian, we are not good more than non-believer.
Wakristo sio wema sana kuliko wasioamini.
We are not doing the best more than non-believer.
Hatufanyi vizuri kuliko wale wasioamini, lakini tunafurahi kwa sababu ya kitu kimoja.
But we are happy because of one thing. We have Jesus Christ as our Lord and Savior.
Tunaye Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu.
Meaning, to accept Jesus Christ is not the end of our wrong or the mistake or any kind of the foolish thing.
Maana yake kumpokea Yesu Kristo si mwisho wa makosa yetu au makosa au upumbavu wa aina yoyote tu.
But I want you to know one thing, and this is very important for you.
Lakini nataka ufahamu kitu kimoja, na hili ni muhimu sana kwako.
If you are born again Christian,
Kama umezaliwa mara ya pili,
you have assurance to be forgiven, assurance to come out from any kind of challenge that you will go through,
una uhakika wa kusamehewa, uhakika wa kutoka katika aina yoyote ya changamoto ambayo utaipitia,
to come out from any kind of bondage.
kutoka kwenye kila aina ya kifungo.
You are a Christian.
Wewe ni Mkristo,
I know you used to trust God
najua ulikuwa ukimwamini sana Mungu sana,
so much, but now you give up because you see yourself like, I'm living like a religious.
lakini sasa umekata tamaa, kwa sababu sasa unajiona kwamba naishi kama mtu wa dini tu,
I'm living like a non-believer.
naishi kama siamini,
Because some of you, you are still living your past life.
kwa sababu baadhi yenu bado mnayaishi maisha yenu ya kale na hamuelewi.
And you don't understand. I want you to know one thing.
Nataka ufahamu kitu kimoja.
God is after those
Mungu anawaangalia wale
who they are ready to pour their heart before him,
walio tayari kumimina mioyo yao mbele zake, watafute rehema zake, watafute msamaha wake.
to seek his mercy, to seek his forgiveness. I want to assure you, when you kneel down with your knees
Nataka nikuhakikishie, unapopiga magoti yako mbele za Mungu, unaweza kuwa uko chumbani au ukawa mlimani au kanisani.
before God, you may be in the room, you may be in the mountain, you may be in the church. You know, relationship between man and God, it's a personal relationship.
Unajua mahusiano kati ya mtu na Mungu ni mahusiano binafsi tu.
You know what is costing us?
Unajua ni nini kinachotugharimu?
Among the things that is costing us the Christian,
Kati ya vitu vinavyotugharimu kama Wakristo,
we are living the life of people to know that we are good,
tunaishi maisha ya watu wajue kwamba sisi ni wema, ni Wakristo, tunafanya vizuri, hatukosei.
we are Christian, we are doing good, we don't do wrong. That is the biggest mistake.
Hilo ni kosa kubwa mno.
You really need the personal relationship
Unahitaji mahusiano binafsi kati yako wewe na Yesu Kristo.
between you and Jesus Christ. So meaning, that personal relationship will make you to be courageous to go before him, to ask his mercy and forgiveness.
Kwa hiyo maana yake hayo mahusiano binafsi yatakufanya uwe na ujasiri wa kwenda mbele zake, kuomba rehema zake na msamaha wake.
God, he loved you so much.
Mungu anakupenda sana, anakupenda sana,
He loved you so much. He loved you so much.
anakupenda sana.
Don't feel yourself like Holy Spirit is not in me
Usijisikie kana kwamba Roho Mtakatifu hayupo tena ndani yangu kwa sababu ya makosa yako.
because of your wrong. Don't feel yourself like, okay, God is no longer with me
Usione kama Mungu hayupo pamoja na mimi tena kwa sababu ya makosa yako.
because of your wrong. But I want to assure you, I want to assure you, the love of God upon your life
Nataka nikuhakikishie, nataka nikuhakikishie, upendo wa Mungu juu ya maisha yako
is more than human being can understand.
ni zaidi ya jinsi mwanadamu anavyoweza kuelewa.
God will love you so much.
Mungu anakupenda sana.
Don't run away from God.
Usimkimbie Mungu.
Don't stay away from God.
Usikae mbali na Mungu.
He loves you so much.
Anakupenda sana.
Remember, he's your lovely father.
Kumbuka ni baba yako mpendwa.
Okay, for example, all of us, we know
Kwa mfano, sisi sote tunajua
we are coming from our biological parents.
tumetoka kwa wazazi wetu waliotuzaa
When we are young and growing, how many wrongs we did?
tulipokuwa wadogo na tukawa tunakuwa. Ni makosa mangapi tuliyafanya?
How many sins we commit?
Ni dhambi ngapi tulizifanya?
What was the reaction of our parent?
Ni jinsi gani wazazi wetu walivyotuchukulia?
What the reaction for our parent?
Walichukuliaje wazazi wetu?
They chased us out.
Je, walitufukuza?
No, some of them, they beat us.
Baadhi yao walitupiga, lakini bado walikuwa wanatupiga ili kutufundisha.
But still, they were beaten to teach us. But we still will remain there because we are his son.
Lakini bado tulibakia pale pale kwa sababu sisi ni watoto wao.
So we are learning.
Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza.
Sometimes they warn us.
Wakati mwingine wanatuonya, wakati mwingine wanatuchapa,
Sometimes they beat us. But all is for good.
lakini yote ni kwa nia njema.
But when they were beating us,
Lakini walipokuwa wakituchapa na kutuonya
warning us, and they were repeating the same mistake,
na tukaendelea kurudia makosa yale yale
things when we are still child,
tangu tulipokuwa watoto,
maybe some others, maybe
wengine labda mwaka mmoja, miaka 2, miaka 3, miaka 4, mpaka sasa
1 year, 2 years, 3 years, 4 years, until now, still our parent, they are warning some of you.
bado wazazi wetu wanaendelea kutuonya hata baadhi yetu.
They are proud of you, not because you are perfect.
Wanajionea fahari wewe, si kwa sababu wewe ni mkamilifu, hapana.
No, they know their duty is to guide you,
Wanaujua wajibu wao ni kukuongoza,
to forgive you, to keep you closer.
kukusamehe, kukuweka karibu.
If our biological parent, they can carry our circumstance, our challenge, and teach us until we grow up well, how about our lovely Father,
Kama wazazi wetu waliotuzaa wanaweza kuzibeba hali zetu, changamoto zetu na kutufundisha mpaka tumekuwa vizuri, inakuwaje kwa baba yetu mpendwa Mungu aliye mkuu?
God Almighty? How about God Almighty?
Vipi kwa habari ya Mungu mkuu?
If our biological parent, things were where maybe 1 year,
Kama wazazi wetu waliotuzaa tangu yamkini tulipokuwa na mwaka mmoja,
others maybe 6 months, others 9 months, until now, they show us love in action.
wengine miezi 6, wengine miezi 9, mpaka sasa walituonyesha upendo kwa matendo, walitufundisha.
They teach us. There was a time they were like bitter,
Kuna wakati walikasirika sana, lakini si kwa nia mbaya, ilikuwa ni kwa nia njema.
but not for bad. It was for good. Some of you, you grow up until you finish university.
Baadhi yenu mmekuwa mpaka mmemaliza vyuo vikuu.
Remember how many wrong you did when you in your biological parent.
Ukumbuka ni makosa mangapi uliyafanya ulipokuwa kwa wazazi wako waliokuzaa?
How many?
Ni makosa mangapi?
Maybe now you are married.
Labda sasa umeshaolewa au umeshaoa.
You marry. How many wrongs you did?
Ni makosa mangapi uliyafanya tangu ulipokuwa mtoto mpaka sasa?
Things you were a child until now. How many wrongs?
Ni makosa mangapi?
Many.
Ni mengi mno.
What was the reaction of our parent?
Wazazi wetu walituchukuliaje?
It was to kick us out.
Je, ilikuwa ni kutufukuza?
No.
Hapana.
To teach us, to warn us, to guide us, to beat us.
Kutufundisha, kutuonya, kutuongoza, kutuchapa.
All was for good and love.
Yote ilikuwa ni kwa nia njema na katika upendo.
The forgiveness of our biological parent in our life,
Kule kutusamehe kwa wazazi wetu wa kibiolojia katika maisha yetu
it was the great.
ilikuwa ni jambo kuu.
Just know how many times they forgive us is uncountable.
Fahamu ni mara ngapi walitusamehe, hazihesabiki.
You cannot count
Hauwezi kuhesabu
the forgiveness of your biological father upon your life.
msamaha wa wazazi wako kwenye maisha yako,
But all was for good.
lakini yote ilikuwa ni kwa nia njema, yote ilikuwa katika upendo.
All was for love. Christian, who is Jesus?
Mkristo, Yesu ni nani?
Who is Jesus?
Yesu ni nani?
Jesus is the way, truth, and life.
Yesu ndiye njia, kweli na uzima.
Jesus is the love of God.
Yesu ni upendo wa Mungu.
It is written, the love of God is unconditional love.
Imeandikwa, upendo wa Mungu ni upendo usio na masharti.
Don't run away from God.
Usimkimbie Mungu.
Don't try to do it.
Usijaribu kufanya hivyo.
No matter which kind of wrong you did, ask God forgiveness.
Haijalishi ni makosa aina ngapi umefanya, mombe Mungu msamaha.
I know there are a lot of Christians.
Najua kuna Wakristo wengi mno.
I'm delivering this message with very pure heart to tell you, God is not a bad God.
Natoa ujumbe huu kwa moyo uliothabiti kweli kweli kukwambia Mungu si Mungu mbaya, ni baba yetu.
He's our Father. And Jesus, he came to demonstrate the love of God upon our life.
Na Yesu alikuja kudhihirisha upendo wa Mungu juu ya maisha yetu.
Jesus, he came to demonstrate the mind of God upon our life.
Yesu alikuja kudhihirisha fikra za Mungu juu ya maisha yetu.
Jesus, he came to demonstrate the mercy of God, the forgiveness of God, the patient heart of God upon your life.
Yesu alikuja kudhihirisha rehema za Mungu, msamaha wa Mungu na moyo wa uvumilivu wa Mungu juu ya maisha yetu.
In the heart of God, in the heart of God, he believes we can change.
Na ndani ya moyo wa Mungu, katika moyo wa Mungu anaamini kwamba tunaweza kubadilika.
That's why he's patient.
Ndio maana amekuwa mvumilivu,
And the patient is the fruit of the Holy Spirit.
na uvumilivu ndio tunda la Roho Mtakatifu.
So it's from where?
Kwa hiyo latoka wapi?
God.
Kwa Mungu mwenyewe.
Holy Spirit, it is not the spirit of man.
Roho Mtakatifu si roho ya mwanadamu.
Holy Spirit is the spirit of God.
Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu.
So meaning, what is inside Jesus is inside the Holy Spirit, is inside God.
Maana yake kilicho ndani ya Yesu kiko ndani ya Roho Mtakatifu na kiko ndani ya Mungu.
Ask forgiveness better you can.
Omba msamaha kadiri uwezavyo.
God, he loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
There is no end of forgiveness.
Hakuna mwisho wa kusamehewa.
Those will tell you, if you're wrong, God will chase you out.
Wale wanaokuambia unajua ukikosea Mungu atakufukuza, hapana.
No. We are learning through mistakes.
Tunajifunza kwa makosa
And there is no end of mistakes.
na hakuna mwisho wa kukosea.
Christian is all about wishing to become better.
Wakristo ni kutamani kuwa bora.
By the way, don't use too much human effort
Na hata hivyo pia usitumie jitihada sana za kibinadamu
to come out from what you are going through.
kutoka katika jambo unalopitia.
Just ask God help.
Omba tu msaada wa Mungu.
The love of God is available
Upendo wa Mungu unapatikana ili kukusaidia utoke katika kile unachopitia.
to help you to come out from what you are going through. Confess before God, not a human being, that Father, I cannot on my own.
Kiri mbele za Mungu, si kwa mwanadamu. Baba, siwezi peke yangu,
I cannot have failed.
siwezi, nimeshindwa.
Father, I failed.
Baba, nimeshindwa, ninauhitaji msaada wako
I need your help to come out from what I'm going through.
ili nitoke katika hili ninalopitia.
I want to tell you one thing.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
God is able to help you.
Mungu anaweza kukusaidia.
God is able to deliver you from what you are going through.
Mungu anaweza kukukomboa katika kile unachopitia.
If you love God purely, purely, you will know how much God is important upon your life.
Kama unampenda Mungu kwa moyo ulio thabiti, kwa moyo thabiti, utajua ni kiasi gani Mungu ni wa muhimu katika maisha yako.
No matter how many numbers of people that you know you are wrong,
Haijalishi ni idadi kubwa kiasi gani ya watu wanaolijua kosa lako.
forget about people.
Hebu sahau habari za watu.
It's about you and your lovely Heavenly Father.
Ni swala la wewe na baba yako mpendwa aliye mbinguni.
Forget about people.
Sahau habari za watu.
Forget about your company.
Sahau kwa habari
Forget about your preacher.
mhubiri wako.
It's about you and Jesus Christ to confess what you have done.
Ni swala la wewe na Yesu Kristo kukiri kile ulichokifanya.
And when you confess, among the things that God is easy to do
Na unapokiri, na kati ya vitu ambavyo Mungu ni rahisi kwake kufanya ni kuzisamehe dhambi zako na kuzifuta
is to forgive your sin and to wipe away the dark that is inside of you.
na kufuta giza lililo ndani yako.
You know, God, He cannot stay with our wrong
Unajua Mungu hawezi kukaa na makosa yetu,
because the heart of God is a pure heart.
kwa sababu moyo wa Mungu ni moyo ulio safi.
So God, He don't have a stock to keep our wrong.
Kwa hiyo Mungu hana sehemu ya kuhifadhi makosa yetu.
No.
Hapana.
God is forgiving you.
Mungu anapokusamehe,
That's why the precious blood of His lovely Son, Jesus Christ.
ndio maana kuna damu ya thamani ya mwanaye mpendwa Yesu Kristo.
When you confess your sin, when you repent, God is forgiving your sin.
Unapokiri dhambi zako na unapotubu, Mungu anakusamehe dhambi zako
And He is wiping away your sin.
na anazifuta dhambi zako,
And He will look you not in bad way,
na hata kuangalia kwa namna mbaya, bali kwa namna njema.
but in good way. Okay, human being, they may speak, they may do all.
Sawa. Wanadamu wanaweza kuzungumza, wanaweza kufanya yote.
Let me tell you one thing.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
If you live to please a human being, I'm here to tell you, you will die out of your time.
Ukiishi kwa kuwapendeza wanadamu, niko hapa nakwambia, utakufa kabla ya wakati wako.
Out of your time.
Kabla ya wakati wako.
If you live to please a human being,
Ukiishi kwa kumpendeza mwanadamu,
you will die out of time.
utakufa kabla ya wakati.
You know, two people. I must accept Jesus Christ
Hamkuwa wawili, bali ulisema na kupokea Yesu Kristo
to be my Lord and Savior.
uwe Bwana na Mwokozi wangu.
The one who will lead you
Aliyekuongoza
to accept Jesus Christ, it may be your pastor, prophet, apostle, or any preacher.
kumpokea Yesu Kristo, nabii, mtume au mhubiri yeyote,
My dear, he was welcome you
mpendwa, alikuwa anakukaribisha
in the kingdom of love,
katika ufalme wa pendo,
in the kingdom of mercy, in the kingdom of forgiveness, in the kingdom of love,
katika ufalme wa rehema, katika ufalme wa kusamehe, katika ufalme wa upendo,
in the kingdom of humility, in the kingdom of peace.
katika ufalme wenye utu, katika ufalme wa amani.
It's a place you are.
Hapo ndipo ulipo.
Among the things that God loves,
Kati ya vitu ambavyo Mungu anavipenda
it is you to open your heart.
ni wewe kufungua moyo wako.
God loves when you are confessing what is inside you.
Mungu anapenda unapokiri kile kilicho ndani yako.
When you open what is inside you, God will be proud of you and knowing this is my son.
Unapofunua kilicho ndani yako, Mungu atajionea fahari wewe na kujua huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu, Huyu ni mwanangu.
This is my son. This is my son. How can you say I'm a child of God?
Unawezaje kusema mimi ni mtoto wa Mungu
You are still holding the things in your heart.
na bado unaendelea kushikilia vitu moyoni mwako?
No.
Hapana.
Purify your heart through confessing what is going on in your heart.
Takasa moyo wako kupitia lile ambalo linaendelea moyoni mwako.
Our heart is not for dark.
Mioyo yetu si kwa ajili ya giza.
Our heart is the heart of light.
Mioyo yetu ni mioyo ya nuru.
Remember, the heart of God is inside of us through accepting Jesus Christ to be our Lord and Savior.
Kumbuka, moyo wa Mungu uko ndani yetu kwa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu.
I repeat again.
Ninarudia tena, upendo wa Mungu, msamaha wa Mungu, rehema za Mungu
The love of God, the forgiveness of God, the mercy of God is above human understanding.
ni zaidi ya uelewa wa kibinadamu.
Those who think God left you,
Wale wanaodhani kwamba Mungu amekuacha, ndiyo, usishughulike nao.
yes, don't deal with them. Focus with the one you save.
Elekeza dhamira yako kwa yule unayemtumikia.
Focus with the one you worship.
Elekeza dhamira yako kwa yule unayemwabudu.
The Bible is telling us, David, he worshiped God in the time of wrong.
Biblia inatuambia Daudi alimwabudu Mungu wakati wa kukosea.
He praised God in the time of wrong.
Alimsifu Mungu wakati wa makosa.
He opened what is in his heart.
Alifunua kilicho ndani ya moyo wake.
So he knows the only way that can make me to be clean
Kwa hiyo alijua njia pekee itakayonifanya kuwa safi ni kukiri udhaifu wangu, ni kukiri
is to confess my weakness, is to confess my trial,
majaribu yangu, ni kukiri kile ambacho sikielewi moyoni mwangu.
is to confess what I don't understand in my heart. Because the only helper for you, a Christian,
Kwa hiyo kwa sababu msaada pekee kwako wewe kama Mkristo
it is Jesus Christ.
ni Yesu Kristo.
For non-believer, if you're watching me right now, I want to tell you one thing.
Kwa wasioamini, kama unanitazama sahihi, nataka nikwambie kitu kimoja.
I was a non-believer like you.
Mimi nilikuwa sio muamini kama wewe pia.
I was non-believer like you.
Nilikuwa si muamini kama ulivyo wewe.
I've never knew that sin is bad.
Sikuwahi kujua kama dhambi ni mbaya.
But after accepting Jesus Christ to be my Lord and Savior, I hated life that I was living.
Lakini baada ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu, niliyachukia maisha niliyokuwa nikiyaishi.
I hated that life.
Niliyachukia yale maisha.
Yes, okay?
Sawa?
I'm still in the new family.
Ndio, bado niko kwenye familia mpya.
I did many wrong.
Nimefanya makosa mengi sana.
But I said, God,
Lakini nikamwambia Mungu, kwa nini hivi?
why? I'm a Christian.
Mimi ni Mkristo.
Why I can wrong? How?
Kwa nini nakosea?
I thought if a Christian cannot wrong.
Inawezekanaje? Nilidhani nikiwa Mkristo sitakosea.
Oh, God, he was checking my heart.
Kumbe Mungu alikuwa anauchunguza moyo wangu.
If you love me, you cannot run away from me.
Kama unanipenda, hauwezi kunikimbia.
You will repent, and then I will forgive you.
Utatubu nami nitakusamehe, na msamaha wa Mungu ndio upendo wa Mungu.
And the forgiveness of God is the love of God. Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
The love of God is beyond human being love.
Upendo wa Mungu ni zaidi ya upendo wa wanadamu.
Human, they can love today.
Wanadamu wanaweza kukupenda leo, kesho wasikupende tena.
Tomorrow, they cannot love you. That's why I insist you to be deep to Jesus Christ.
Ndio maana nakuhimiza uzame kwa Yesu Kristo.
You will come out from what you are going through.
Utatoka katika hilo unalolipitia.
God is beautiful.
Mungu ni mzuri.
He's beautiful in his mercy.
Mungu ni mzuri katika rehema zake.
God is beautiful in his love.
Mungu ni mzuri katika upendo wake.
God is beautiful
Mungu ni mzuri
in his forgiveness, humility, patient heart, kindness.
katika msamaha wake, utu wake, moyo wa uvumilivu, wema.
I don't know. I don't know. I don't know. I've never lived kind of this life.
Siwezi, sijui, sijui, sijui. Sijawahi kuishi maisha kama haya.
Beautiful, peaceful life.
Mazuri kabisa. Maisha ya amani.
The life of assurance of the victory.
Maisha ya kuwa na uhakika na ushindi.
Yes.
Ndiyo.
Christianity life.
Maisha ya Kikristo.
I'm coming from the family that,
Unajua nimetoka kwenye familia ambayo
yeah, we had a normal life.
tuna maisha ya kawaida tu.
Normal life.
Maisha ya kawaida.
It's a tough family.
Familia yenye maisha magumu.
Tough family. But by God's grace, he was feeding us.
Lakini kwa neema ya Mungu,
But the life was not peaceful like the way I am now.
walikuwa wanatulisha, lakini sikuwa na amani kama jinsi nilivyo sasa.
But after meeting Jesus Christ, life changed completely.
Lakini baada ya kukutana na Yesu Kristo, maisha yakabadilika kabisa.
And after to hear that I want you to save me,
Na niliposikia akiniambia nataka unitumikie, nikasema ndiyo Bwana, niko tayari.
I said, yes, sir. I'm ready. If those days I was slave here, of sin,
Kama nyakati zile nilikuwa mtumwa wa dhambi,
okay, I was busy with other stuffs,
nilikuwa najishughulisha na mambo mengine,
okay. For now, what is hard?
lakini sasa jambo gani lililo gumu?
What is hard?
Kipi ambacho ni kigumu?
I'm ready to save you.
Niko tayari kukutumikia.
That's why I'm here to deliver the message.
Ndio maana niko hapa na kupatia ujumbe.
The Christianity life
Maisha ya Kikristo
is a beautiful life more than any life.
ndio maisha mazuri kuliko maisha mengine yoyote.
If you're a non-believer,
Kama wewe si mwamini,
I insist you today.
ninakuhimiza leo.
I know some of you,
Najua baadhi yenu
you are discouraged
mmevunjwa moyo
with those who give up
na wale waliokata tamaa
to worship God.
kumwabudu Mungu.
But I want to tell you one thing.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
David,
Daudi,
Ibrahim, Isaac, Jacob, and all servants in the Bible,
Ibrahim, Isaka, Yakobo na watumishi wote ndani ya Biblia
they went through different wrongs.
walipitia makosa tofauti tofauti.
They went through different, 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 different sins.
Walifanya dhambi tofauti tofauti, lakini
But God showed them
Mungu aliwaonyesha
the greatness of his mercy, the greatness of his love, his kindness, his patient heart.
ukuu wa rehema zake, ukuu wa upendo wake, wema wake, moyo wake wa uvumilivu.
You know why we are quoting sometimes the King David?
Unajua kwa nini wakati mwingine tunanukuu zaidi kwa Mfalme Daudi?
No, some of us can, David is, listen to me.
Nisikilize, kitabu hichi
This book was reviewing how God, he can love man.
kilikuwa kinafunua jinsi gani Mungu awezavyo kumpenda mwanadamu, jinsi gani Mungu anaweza mpenda mtu mwenye dhambi,
How God, he can love a sinner. How much God, he can forgive a person.
kiasi gani Mungu anaweza kumsamehe mtu.
Yes, that's why God, he concluded,
Ndiyo, ndio maana Mungu akahitimisha
David is a man after my heart.
kwa kusema Daudi ndiye mtu aupendezaye moyo wangu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But you see, there are many servants
Lakini bado kuna watumishi wengine wengi ndani ya Biblia walitembea na Mungu kwa uaminifu.
in the Bible. They walk with God faithfully. You know, sometimes to walk faithfully with God, not that you cannot wrong.
Unajua wakati mwingine kutembea kwa uaminifu na Mungu si kwamba eti hautaweza kukosea, hapana.
No, is to remain in track.
Ni kubakia kwenye kusudi, kubakia kwenye kusudi pale pasipo kutikisika.
To remain on track there without shaking. Meaning, time of wrong, time of mistake, you move on.
Maana yake wakati wa kukosea, wakati wa makosa, unaendelea kusonga mbele.
That is the true meaning of walking with God faithfully.
Hiyo ndio maana halisi ya kutembea na Mungu kwa uaminifu.
Praise God, hallelujah. You know, some of us say, you need to walk with God faithfully.
Msifu Mungu, haleluya. Unajua wengine wanasema unatakiwa utembee na Mungu kwa uaminifu.
My question is, if God, he could not be the forgiveness God,
Swali langu ni kwamba kama Mungu asingekuwa Mungu wa msamaha,
the merciful Father, the love Father, who could be born again today?
Baba wa rehema, Baba mwenye upendo, hivi nani angeokoka leo?
When we're wrong, it's killing us.
Tunapokosea, kama tukikosea anatuua.
Who could be a Christian today?
Ni nani angekuwa Mkristo leo?
Who could accept Jesus Christ today?
Nani angempokea Yesu Kristo?
Obvious.
Ni wazi kabisa, hakuna hata mmoja.
No one. No one.
Hakuna.
Even me.
Hata mimi pia
I don't think if I could be a servant of God.
sidhani kama ningekuwa mtumishi wa Mungu.
But I'm the result of the mercy of God.
Lakini mimi ni matokeo ya rehema za Mungu.
I am the result of the love of God.
Mimi ni matokeo ya upendo wa Mungu.
I am the result of the forgiveness of God.
Mimi ni matokeo ya msamaha wa Mungu.
The same thing to you.
Hivyo na kwako pia.
The same thing to you.
Ni hivyo hivyo na kwako.
My dear lovely people of God,
Wapendwa watu wa Mungu, nataka niwaambie kitu kimoja.
I want to know one thing. God is not like the way other human beings they can preach.
Mungu hayupo kama jinsi ambavyo wanadamu wanaweza kuhubiri.
Some of you can say, if you don't have money to give offering,
Baadhi yenu mnaweza kusema, unajua kama una hela kutoa sadaka, huwezi kubarikiwa.
you cannot be blessed. If you cannot pay tithes, you cannot be blessed.
Usipotoa zaka, hautabarikiwa.
If you cannot maybe give thanksgiving,
Usipotoa sadaka ya shukrani, hauwezi kubarikiwa.
you cannot be blessed. Listen to me.
Nisikilize.
To give tithes,
Kutoa zaka,
offering,
sadaka,
is our love to God, but it doesn't mean God cannot bless you.
huo ni upendo wetu kwa Mungu, lakini haimaanishi kwamba Mungu hatakubariki.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
No, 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 no.
Hapana.
God is not like that.
Mungu hayupo namna hiyo.
He's not like that.
Hayupo hivyo.
I know what I'm telling you.
Ninajua ninachokwambia.
If you say about blessing,
Ukizungumzia baraka,
If you speak about blessing, I understand and I know the meaning of blessing.
Ukizungumzia baraka, ninaelewa na najua maana ya baraka.
You have seen God blessing somebody?
Umewahi kumwona Mungu akimbariki mtu?
I can tell you, God, he can multiply somebody
Hilo naweza kukwambia. Mungu anaweza kumzidisha mtu pasipo masharti yoyote.
without any condition. My dear child of God,
Mpendwa mtoto wa Mungu,
be out from those who mock you because of your wrong.
achana na wale ambao wanakukejeli kutokana na makosa yako.
Be out from those who mock you because maybe
Achana na wale wanaokukejeli labda kwa sababu
they look at you like, where now?
wanakuangalia kama yako wapi sasa?
Where now?
Wapi sasa?
Focus to build your relationship
Elekeza dhamira yako kujenga mahusiano yako na Yesu Kristo.
with Jesus Christ. By the way, most of judging people, they are committing a sin more than those they judge.
Na hata hivyo pia, watu wengi wanaohukumu wanatenda dhambi kuliko hata wale ambao wao wanawahukumu.
I repeat again.
Ninarudia tena, nataka nikuhakikishie, watu wengi wanaohukumu
I want to assure you, most of those they judge, they are committing a sin more than those they judge.
wanatenda dhambi zaidi ya wale ambao wanawahukumu.
He said, Jesus Christ, to the Pharisees, you people, you look like you are holy,
Yesu Kristo anasema, anawaambia Mafarisayo, ninyi watu mnaonekana kama watakatifu, lakini ndani yenu
but inside, no, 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 no,
hakuna kabisa.
no, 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 no.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Nothing is inside.
Hakuna kilicho ndani.
This message is demonstrating the love of God,
Ujumbe huu unaudhihirisha upendo wa Mungu, rehema za Mungu, msamaha wake, utu wake na moyo wake wa uvumilivu juu ya maisha yetu.
the mercy of God, His forgiveness, His humility, and His patient heart upon our life. Among the things that is making us
Kati ya vitu ambavyo vinatufanya tuendelee kumtumikia Mungu na kwenda kanisani na kuhubiri katika ujasiri ni rehema za Mungu tu, msamaha wa Mungu na upendo wa Mungu, utu wa Mungu.
to keep serving God and going to the church, preaching in confidence, is the mercy of God, forgiveness of God, and the love of God, and humility of God. That is making me and you
Hilo ndio linalifanya mimi na wewe
to keep having a confidence every day.
tuendelee kuwa na ujasiri kila siku.
Baadhi yao walitangatanga jangwani, hawakuona njia ya kuwafikisha mji ambao wangeweza kuishi. Walikuwa na njaa na kiu, nafsi zao zikadhoofika. Ndipo walipomlilia Bwana katika shida yao, naye akawaokoa kutoka taabu yao. Akawaongoza kwa njia iliyo sawa hadi mji ambao wangeweza kuishi. Basi wamshukuru Bwana kwa upendo wake usiokoma, kwa matendo yake ya ajabu kwa wanadamu. Do you get it? He said, with all that they went through,
Anasema pamoja na yote waliopitia, majaribu, maumivu na hali mbalimbali, makosa, lakini Mungu aliwaonyesha
trial, pain, circumstance, wrong, but God, He showed them, yes, I'm feeling love.
upendo usio na kipimo.
Yes, I'm feeling love.
Upendo usio na kipimo.
Basi na washukuru kwa kuwa upendo wake usiokoma au usio na kipimo. Praise God, hallelujah. So meaning, the love of God is unstoppable.
Maana yake upendo wa Mungu ni upendo usiozuilika.
God loves you so much.
Mungu anakupenda.
I'm here to deliver the message
Anakupenda sana. Niko hapa kupatia ujumbe
to a person that you give up, and to the one that you are still in the church
kwa mtu ambaye umekata tamaa, na yule ambaye uko bado kanisani
and you have wrong.
na umekosea.
Some of you, you don't go even to the church.
Baadhi yenu hata kanisani hamwendi tena.
You are saying, I'm a sinner.
Unasema mimi ni mwenye dhambi.
Me, I'm a sinner.
Mimi ni mwenye dhambi.
I know I'm a sinner.
Najua mimi ni mwenye dhambi.
Why I could go there?
Kwa nini niende tena kule?
By the way, church is not for the perfect people.
Na hata hivyo kanisa si kwa ajili ya watu wakamilifu.
Church is for the sinner in order to change them to become better.
Kanisa ni kwa ajili ya wenye dhambi, ili kuwabadilisha wawe bora.
So don't say, I cannot go because church is a place of two, the holy people.
Kwa hiyo usiseme unajua siendi kanisani kwa sababu ni mahali pa watu watakatifu tu.
No, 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 no. He said David, in the time of wrong, when he committed sin, he sinned against God.
Anasema Daudi wakati wa kukosea, alivyotenda dhambi, akamtenda Mungu dhambi, alikataa kumkimbia Mungu.
He refused to run away from God. I said, where can I run away from your presence?
Akasema nikimbie niende wapi nijiepushe na uwepo wako?
Where can I hide myself from your presence?
Nijifiche wapi nijiepushe na uwepo wako?
Which city can keep me?
Ni mji upi ambao unaweza kunificha?
Which place can keep me?
Ni mahali gani panaweza kunificha?
Is it a desert?
Je, jangwani?
No.
Hapana.
Yes. Is it hell?
Je, ni kuzimu?
No.
Hapana.
Is it west, east, south, and north?
Je, ni mashariki, kusini, kaskazini na magharibi?
No.
Hapana.
He said, have no place to run to.
Akasema sina pa kukimbilia, kwa sababu alijua
Because he know it's only God he can love man.
ni Mungu tu ndio anaweza kumpenda mtu.
Think about the greatness of the love of God.
Fikiri kwa habari ya ukuu wa upendo wa Mungu.
Think about the greatness of the mercy of God.
Fikiri kwa habari ya ukuu wa rehema za Mungu.
My dear Christian,
Mpendwa Mkristo,
don't allow anybody
usije ukamruhusu mtu yeyote akuhubirie
to preach to you that you are maybe God is not longer with you.
kwamba eti Mungu hayupo pamoja na wewe tena, Mungu amekuacha.
God has dumped you. He cannot do that.
Mungu hawezi kufanya hivyo kamwe.
Never. Among the things God cannot do
Kati ya vitu ambavyo Mungu hawezi kuvifanya ni kukuacha wewe,
is to leave you. Because if God can leave you,
kwa sababu kama Mungu atakuacha wewe,
so meaning why he sent Jesus?
kwa hiyo ina maana gani sasa kumtuma Yesu?
For what?
Amemtuma kwa sababu gani?
For what?
Kwa sababu ya nini?
Because after accepting Jesus Christ, after accepting him, the Bible is telling you, he's dwelling in you.
Kwa sababu baada ya kumpokea Yesu Kristo, baada ya kumpokea, Biblia inatuambia kwamba uingia na kukaa ndani yako.
How Christ can dwell in you and leave you.
Inawezekanaje Kristo aingie ndani yako alafu aondoke tena kuache?
One thing you need,
Kitu kimoja anahitaji,
ask forgiveness, ask his mercy, and think about God loves me.
omba msamaha, omba rehema zake, na ufikiri kwa habari ya kwamba Mungu ananipenda.
Be confident about the love of God.
Uwe na ujasiri kwa habari ya upendo wa Mungu.
God loves you so much.
Mungu anakupenda sana, nakwambia, ninakwambia.
I'm telling you. I'm telling you. There are some people, they were judging others.
Kuna watu walikuwa na wahukumu wengine, lakini sasa
But now, they're just,
wameelekeza nyuso zao chini.
now.
Sasa
Why?
kwa nini?
God is showing men of God
Mungu anawaonyesha watumishi wa Mungu jinsi gani yeye alivyo mwenye rehema.
how merciful he is. God is showing the Christian, even non-believer, they deserve the love of God.
Mungu anawaonyesha Wakristo, hata wasioamini pia wanastahili upendo wa Mungu.
Christian,
Wakristo,
the love of God is unbreakable love
upendo wa Mungu ni upendo usiovunjika juu ya maisha yako.
upon your life. If you give up,
Ukikata tamaa, ukikata tamaa, ukikata tamaa,
if you give up, if you give up, if you give up, I want to assure you,
kama umekata tamaa, nataka nikuhakikishie, mwambie Yesu, Yesu, siwezi peke yangu, siwezi peke yangu, nakuhitaji wewe.
tell Jesus, Jesus, I cannot on my own. I cannot on my own. I need you. Among the mistakes you should not do,
Kati ya makosa ambayo hupaswi kufanya
to stay home after wrong.
ni kuamua kukaa nyumbani baada ya kuwa umekosea.
If you're wrong, run to the house of God
Kama umekosea, kimbilia kwenye nyumba ya Mungu
and ask God mercy and forgiveness.
na uombe rehema za Mungu na msamaha wake.
It's about you.
Ni swala la wewe.
Whether you ask openly
Iwe utaomba msamaha kwa namna ya uwazi
or secretly, what matters?
au kwa siri, chenye maana
Not what people they have heard.
si habari ya kile ambacho watu wamekisikia.
No, no, no.
Hapana, hapana.
My heart is free.
Moyo wangu uko huru.
Why I'm delivering about the mercy of God?
Kwa nini natoa ujumbe kuhusiana na rehema za Mungu?
God, he can forgive you.
Mungu anaweza kukusamehe.
There are some Christians, they are committing a sin more than non-believer.
Kuna Wakristo wanaotenda dhambi hata kuliko wale ambao hawajampokea Kristo.
I'm telling you, there are Christians, they are committing a sin more than non-believer.
Kuna Wakristo wanatenda dhambi kuliko wasioamini.
And even them before being born again, they were not committing a sin more than the way they are born again.
Hata wao kabla ya kuokoka hawatendi dhambi kuliko sasa ambavyo wameokoka.
I want always because the cost of perfection.
Hiyo yote ni gharama ya kujihesabia haki.
But there's assurance of change
Lakini kuna uhakika wa kubadilika unapokuwa ndani ya Kristo, kwa sababu nguvu inayoweza kubadilisha nafsi ya mwanadamu itoke dhambini
when you're in Christ. Because the power that can change the soul of man to come out from sin is in Christ Jesus.
iko ndani ya Kristo Yesu.
Is in Christ Jesus Christ.
Iko ndani ya Kristo Yesu.
Among Christians,
Miongoni mwa Wakristo tunahukumiana sisi kwa sisi.
we are judging one another. Even us men of God, we judge one another.
Hata sisi watumishi wa Mungu tunahukumiana sisi kwa sisi.
What he said to Jesus?
Yesu anasema nini?
Don't judge, you be judged.
Usihukumu, usije ukahukumiwa.
But see, we judge one another.
Lakini ona, tunahukumiana mno.
We are more perfect.
Sisi ni wakamilifu kweli kweli, sisi ni watu wema kuliko wengine.
We are good more than others. See, it's openly.
Hiyo iko wazi kabisa, iko wazi kabisa, sio siri.
It's openly. It's not hidden. As men of God, we are committing a sin of judging
Sisi watumishi wa Mungu tunatenda mno dhambi ya kuhukumu na dhambi zingine mbaya sana, lakini
and other dead sin. But after realizing our wrong,
baada ya kutambua makosa yetu tunamwomba Mungu msamaha.
we are asking God forgiveness. Very important.
Ni muhimu sana.
The only person that God he could left or leave him
Mtu pekee ambaye Mungu angemwacha
is King David.
ni Mfalme Daudi.
I am telling you, is King David.
Nakwambia ni Mfalme Daudi.
Among the person that God he could left him,
Miongoni mwa watu ambao basi Mungu angewaacha ni Mfalme Sulemani.
King Saul. Are you a Christian?
Je, wewe ni Mkristo?
You are chosen by God.
Umechaguliwa na Mungu kama Mfalme Daudi, kama Mtume Petro, Marko
Like a King David, like Apostle Peter, Marco, all those disciples, Apostle Paul,
na wanafunzi wa Yesu wote, Mtume Paulo
and the other servant.
na watumishi wengine.
You are chosen by God.
Umechaguliwa na Mungu,
And God, he cannot reject what he has chosen.
na Mungu hawezi kukikataa alichokichagua mwenyewe.
You know why? Some people say, oh, no, God, he can left somebody because he left King Saul.
Unajua watu wanaweza kusema Mungu anaweza kumwacha mtu, alimwacha Mfalme Sauli.
No.
Hapana.
King Saul was not the choice of God.
Mfalme Sauli hakuwa chaguo la Mungu.
I'm here to tell you, the Bible is telling he was the choice of the people of Israel.
Niko hapa nakwambia. Biblia inatuambia alikuwa ni chaguo la wana wa Israeli.
And God, he told them, this king that you choose,
Na Mungu aliwaambia, huyu mfalme ambaye mmemchagua,
there's no place that the Bible is telling us that God, he chose King Saul.
hakuna mahali Biblia inatuambia Mungu alimchagua mfalme Sauli.
No, he sent Prophet Samuel
Alimtuma Nabii Samueli
to anoint King Saul
kumtia mafuta
for the sake of the need of people.
mfalme, alimtuma amtie mafuta mfalme Sauli kwa mahitaji ya wana wa Israeli, si kwa ajili yake.
Not him. But David, he was a man after God's heart.
Lakini Daudi alikuwa ni mtu aupendezaye moyo wa Mungu.
Okay. There's a place God, he left David?
Je, kuna mahali Mungu alimwacha Daudi?
No.
Hapana.
No.
Hapana.
How about King Solomon?
Vipi kwa habari ya mfalme Sulemani?
There's a place God, he left King Solomon?
Je, kuna mahali Mungu alimwacha mfalme Sulemani?
No.
Hapana.
No. He won. By the way, God, he selected King Solomon to build his holy temple.
Alimuonya. Na hata hivyo Mungu alimchagua Sulemani amjengee hekalu lake takatifu.
My dear children of God,
Mpendwa wana wa Mungu,
the love of God is unfailing love.
upendo wa Mungu ni upendo usioshindwa.
Unfailing love.
Upendo usioshindwa kabisa.
Never.
Kamwe, kamwe.
Never. He said, Apostle Paul, the love of God is conditional love.
Mtume Paulo alisema upendo wa Mungu ni upendo usio na vigezo.
Take heart.
Jipe moyo.
Take heart.
Jipe moyo.
Change now.
Badilika sasa.
Look God not in bad light,
Mwangalie Mungu si kwa namna mbaya, bali muone kwa namna njema.
in good light. I want to assure you, we saw wrong, we saw mistake, we saw sin, Jesus, he will never left.
Nataka nikuhakikishie, pamoja na makosa yako na makosa yako na dhambi zako, kamwe Yesu hatokuacha.
He knows your weakness.
Anaujua udhaifu wako, anajua makosa yako.
He knows you are wrong. What matters?
Yenye maana, kama wazazi wetu wa kimwili
If our biological parent, they were believing that will change,
walikuwa naamini tutabadilika, tutabadilika.
will change. Don't hold this. It's fire.
Usiguse hichi, ni moto.
Don't do this.
Usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi.
Don't do this. Don't do this. Don't do this. You know, today we know the fire can burn
Unajua leo tunafahamu moto unaweza kuunguza ni kwa sababu
is because of the teaching of our biological parent.
ya mafundisho ya wazazi wetu wa kimwili.
The same thing to God.
Hivyo na kwa Mungu pia.
The same thing to God.
Ni hivyo hivyo pia kwa Mungu.
He's able to change you.
Anaweza kukubadilisha.
He's able to change you.
Anaweza kukubadilisha.
The love of God.
Upendo wa Mungu.
No matter your which kind of bondage,
Haijalishi uko kwenye kifungo cha aina gani.
you may be in the deep sea.
Unawezekana uko katika kiini cha bahari.
Deep sea.
Ndani ya kiini cha bahari.
But remember, there was a man.
lakini kumbuka, Kulikuwa na mtu mmoja.
His name was Jonah.
Jina lake alikuwa ni Yona.
Jonah.
Yona.
Not only was in deep sea.
Si tu alikuwa ndani ya kiini cha bahari, moyo wa bahari.
No.
Hapana, hapana.
He was still in the womb of the fish.
Bado alikuwa pia ndani ya tumbo la samaki.
He was inside the womb of the fish in the deep sea.
Alikuwa ndani ya tumbo la samaki katika kiini cha bahari.
But one thing he remembered, God is a lovely Father.
Lakini kitu kimoja alichokumbuka, Mungu ni baba mwenye upendo, ni baba wa rehema.
He's the merciful Father. I want you to know one thing.
Nataka ufahamu,
He cried unto the Lord.
alimlilia Bwana, alimlilia Bwana, na Mungu alimwamuru samaki amtapike Yona.
He cried unto the Lord. And God, he commanded the fish to vomit Jonah. I'm here to tell you, anything that swallow your soul, now after repentance, will come out of it.
Niko hapa nakwambia, chochote kilichomeza nafsi yako sasa baada ya toba kitatoka ndani yako.
Anything that swallow your soul, through adultery, through lies, through anything, will vomit your soul.
Chochote ambacho kilimeza nafsi yako kupitia uzinzi, kupitia uongo, kupitia chochote, kitatapika nafsi yako, kitatapika nafsi yako.
Will vomit your soul. As long the fish, God commanded the fish to vomit Jonah.
Kwa kuwa samaki, Mungu alimwamuru yule samaki amtapike Yona, na baada ya siku 3
And over 3 days, yes, Jonah was vomited.
Yona alitapikwa.
I'm here to tell you, no matter which kind of sin, God has forgiven your sin, and God will love you.
Niko hapa nakwambia, haijalishi ni dhambi gani, Mungu amekusamehe dhambi zako na Mungu anakupenda.
Any kind of evil preaching that devil was preaching upon your life, I'm here to tell you, God, he loves you so much.
Kila aina mahubiri ya uovu ambayo shetani alikuhubiria juu ya maisha yako, niko hapa nakwambia, Mungu anakupenda sana.
God, he loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
Don't hear the lying of the devil.
Usiusikilize uongo wa shetani, nisikilize mimi.
Listen me. The love of God is unfailing love.
Upendo wa Mungu ni upendo usioshindwa, ni upendo usiovunjika, ni upendo usiozuilika.
Is unbreakable love. Is unstoppable love. There is no condition.
Hakuna vigezo.
God, he knows you will sin.
Mungu anajua utaona.
God, he knows you will sin.
Mungu anajua utatenda dhambi, anajua hilo.
He knows it. He did not send Jesus to the perfect people, to the weak people.
Hakumtuma Yesu kwa mtu mkamilifu, kwa watu wadhaifu.
You know why we are born again?
Unajua kwa nini tunaokoka?
We are born again because we know
Tumeokoka kwa sababu tunajua tunahitaji msaada ili tutoke dhambini.
we need help to come out from sin. I'm here to tell you, anything that swallow your soul is going to vomit your soul.
Niko hapa nakwambia, chochote kilichomeza nafsi yako kinaenda kutapika nafsi yako, kinaenda kutapika nafsi yako, kinaenda kutapika nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo.
It's going to vomit your soul. It's going to vomit your soul. In the mighty name of Jesus Christ. It's going to vomit your soul.
Kinaenda kutapika nafsi yako, kinaenda kutapika nafsi yako, kinaenda kutapika nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo.
It's going to vomit your soul. It's going to vomit your soul. In the mighty name of Jesus Christ. Anything, any evil preaching, evil preaching that devil used through your wrong, through your sin, through your falling down, I'm here to tell you right now, I command that evil, evil voice to wipe away right now.
Chochote, kila mahubiri maovu, mahubiri ya uovu ambayo shetani ameyatumia kupitia makosa yako, kupitia dhambi zako, kupitia anguko lako, niko hapa nakwambia sahihi, naamuru huo uovu, hiyo sauti ya uovu ifutike sahihi kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ, I command that evil voice that is from darkness is telling you because of your sin, because of your wrong, that God don't love you.
Ninaiamuru hiyo sauti ya uovu inayotokea gizani, inayokwambia kwa sababu ya dhambi zako, kwa sababu ya makosa yako, Mungu hakupendi.
I'm here to tell you, God, he loves you and he has forgiven your sin.
Nakwambia Mungu anakupenda na amekusamehe dhambi zako.
Go to your Father.
Mwendee baba yako,
Open your mouth.
fumbua kinywa chako, mwambie Baba, nimefanya dhambi kinyume chako, nisamehe.
Say, Father, I've sinned against you. Forgive me. Immediately, I assure you, peace will dwell in you.
Haraka sana na kuhakikishia amani itaingia ndani yako, na kuhakikishia, na kuhakikishia
I assure you. I assure you. I mean, joy will dwell in you.
furaha itaingia ndani yako.
I'm here to tell you, all the preaching, even if the mouths of people, you're a man of God, you're here.
Niko hapa nakwambia, kila mahubiri, hata kama ni vinywa vya watu, wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu.
You're a man of God. Some of you, you give up because of sin.
Wengine mmekata tamaa kwa sababu mmeona mmefanya uzinzi, mmezini na washirika na dhambi mbalimbali.
You commit adultery. You sleep with your member. Different sin. I'm here to tell you,
Niko hapa nakwambia,
no matter how many times that we left you,
haijalishi mara ngapi watakuacha, fahamu kitu kimoja, ni kwa sababu ni swala linalokuhusu wewe na Mungu.
know one thing, it's all about you and God. You cannot please a human being because a human being, they want to see you doing good every time.
Hauwezi kuwapendeza wanadamu, kwa sababu wanadamu wanataka kuona unafanya vizuri kila wakati.
I'm here to tell you, God, he won't leave you.
Niko hapa nakwambia, Mungu hatokuacha.
Repent your sin.
Tubu dhambi zako, ondoa hatia, ondoa hatia.
Remove guilt. Remove guilt. You are in which kind of jail?
Uko kwenye gereza la aina gani?
Because I was telling us, it's clear in the same book of Psalms.
Kwa sababu Biblia inatuambia, iko wazi kabisa katika kitabu hicho hicho cha Zaburi, kitabu cha Zaburi,
Yes, the book of Psalms 11, when you go into chapter, I mean 107 there.
Zaburi ya 107, kwa sababu sasa nataka utoke katika uongo wa shetani, nataka utoke
Yes, I want you to come out from the line of devil. I want you to come out from the Foolishness preaching of devil.
Katika mahubiri ya kipuzi ya shetani.
Yes, I'm here as a messenger of God to deliver that God, he loves you.
Ndiyo, niko hapa kama mjumbe wa Mungu kuwasilisha ujumbe kwamba Mungu anakupenda.
Let us read this verse 10.
Hebu tusome mstari huu wa 10. Nitasoma Zaburi 107 kuanzia mstari wa 10.
Yes.
Anasema, waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu na chuma, kwa sababu waliyaasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye juu. Hata akawadhili moyo kwa taabu, wakajikwaa wala hakuna msaidizi. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu.
Listen this chapter 14.
Unajua, sikiliza mstari wa 14.
It said, he delivered them from darkness,
Anasema hivi, aliwatoa katika giza,
the greatest darkness, and he break all the yoke.
giza kuu, na akayavunja mapingo yao au nira zao, nira zao akazivunja, kila minyororo akavunja.
All, yes, all the yoke. He break all, all the chain. He break it. You are in which kind of the darkness now?
Uko kwenye giza la aina gani sasa?
You have sinned against God.
Umemtenda Mungu dhambi.
Sinning against God is sinning against commandment of God.
Kumtenda Mungu dhambi ni kuwa kinyume na amri za Mungu.
Let's repeat again. It said, wengine walikaa gizani na katika huzuni kuu wafungwa wakiteseka katika minyororo.
Turudie tena.
You are in which kind of chain?
Uko kwenye minyororo ya aina gani?
You are in which kind of the jail?
Uko kwenye gereza la aina gani?
I'm here to tell you, I command you right now.
Niko hapa nakwambia, ninakuamuru sahihi, ninakuamuru sahihi, hiyo minyororo, hiyo minyororo iliyokufunga, iliyofunga miguu yako, iliyofunga mikono yako, ninaivunja kwa jina la Yesu Kristo.
I command you right now. That chain, that chain that broke you, broke your feet, broke your hand, I break it in the mighty name of Jesus Christ. That jail, I command the jail to remove you in the mighty name of Jesus Christ.
Hiyo gereza ninaliamuru hilo gereza likuachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, I stand right now in the side of the Most High God.
Nasimama sahihi upande wa Mungu aliye juu, ninaamuru aina yoyote ya gereza
I command any kind of chain to leave you right now.
likuachie sahihi.
I break those chain. I break those chain.
Ninavunja hizo minyororo, naivunja minyororo, naivunja minyororo.
I break that chain. I command the jail that hold you to vomit you, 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 to vomit your soul.
Ninaamuru hilo gereza linalokushikilia likutapike, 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 likutapike nafsi yako.
I command that jail.
Naamuru hilo gereza, ninaamuru hilo gereza, naamuru hilo gereza lililomeza nafsi yako, ninaamuru likuachie, likutapike, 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 likutapike.
I command that jail. I command that jail that is swallow your soul. I command to break you, to vomit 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 you. That jail of sin.
Hilo gereza la dhambi.
You may be in jail of sin,
Unaweza ukawa kwenye gereza la dhambi, dhambi ya uzinzi, dhambi ya uongo, dhambi ya wizi.
sin of adultery, sin of lying, the sin of thief. You may be in the witchcraft.
Unaweza kuwa uko kwenye uchawi, una agano.
You may have a covenant. I command that covenant.
Ninaamuru hilo agano, nalivunja hilo agano, ninalivunja hilo agano, nalivunja hilo agano kwa jina la Yesu Kristo.
I break that covenant. I break that covenant. I break that covenant. In the mighty name of Jesus Christ. I break that evil covenant.
Nalivunja hilo agano la uovu, naliamuru hilo agano la uovu, nalivunja kwa jina la Yesu Kristo.
I command that evil covenant. I break it in the mighty name of Jesus Christ. Be broken.
Vunjika ewe agano, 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 vunjika kwa jina la Yesu Kristo.
Your covenant. Be broken. Your covenant. Be broken. Your covenant. Be broken. Your covenant. Be broken. Be your covenant. Be broken. In the mighty name of Jesus Christ. Yes.
Ndiyo,
These people, they are children of God.
hawa ni watoto wa Mungu.
I'm here to tell you, I announce you, you are forgiven.
Niko hapa kukwambia, ninakutangazia umesamehewa.
I announce you, you are forgiven.
Ninakutangazia umesamehewa.
I announce it.
Ninakutangazia sasa.
Now, when I'm saying you're forgiven, I mean you.
Naposema umesamehewa, namaanisha ni wewe.
I announce it again. God, He loves you.
Natangaza tena, Mungu anakupenda.
I announce it again.
Ninatangaza tena, Mungu anaweza kukuokoa, anaweza kukuokoa.
God is able to save you. Is able to save you. Which kind of jail swallow you?
Ni gereza la aina gani limekumeza?
Which kind of jail swallow you?
Ni gereza la aina gani limekumeza?
Because of sin.
Kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi.
Because of sin. Because of sin. Like the way God delivered me from different sin.
Kama Mungu alivyonikomboa mimi kwenye dhambi mbalimbali, saa hii Mungu yule yule anakomboa na wewe.
Right now, the same God is delivering you right now. I know you can come out.
Najua unaweza kutoka, najua unaweza kutoka.
I know you can come out. I command the jail to vomit you.
Ninaamuru hilo gereza likutapike, naamuru hilo gereza likutapike kwa jina la Yesu Kristo.
I command the jail to vomit you in the mighty name of Christ. Even if you are in deep sea,
Hata kama uko kwenye moyo wa bahari, hata kama uko kwenye moyo wa bahari,
You're in deep sea. Because devil may use our wrong to preach.
shetani anaweza kutumia makosa yetu ili kutuhubiria.
Even if you're in the mouth of snake,
Hata kama uko katika kinywa cha joka,
if sword your soul, is sword is your snake,
kama amemeza nafsi yako, nafsi yako imemezwa na joka, ninaamuru sasa, ninaamuru utoke, itoke, ewe nyoka wa uovu, ewe joka, tapika nafsi yake, tapika nafsi yake, tapika nafsi yake, tapika nafsi yake kwa jina la Yesu Kristo.
I command it. I command it to come out, to come out, you evil snake, you python, vomit his soul, vomit his soul, vomit his soul, vomit his soul, in the mighty name of Christ. Yes, you may be dragged with the sin of adultery.
Ndiyo, inawezekana unaendeshwa na dhambi ya uzinzi, unaendeshwa na dhambi ya wizi, uongo, kutokutii.
You may be dragged with the sin of thief, lies, disobedience. I'm here right now.
Niko hapa sahihi kama unavyonitazama sahihi, ninaamuru hiyo dhambi, naiamuru hiyo dhambi ikae mbali nawe.
As you're watching me right now, I command the sin. I command the sin to stay away from you. You may be in the covenant of adultery, any kind of evil covenant that you entered, I disconnect you from that evil covenant.
Inawezekana kwenye agano la uzinzi, aina yoyote la agano la uovu ambalo umeingia, ninakutenganisha hilo agano la uovu, nakutenganisha, nakutenganisha, navunja hilo agano la uovu linalokuendesha, iwe umelala na mwanamke au ni mwanaume.
I disconnect you. I disconnect you. I break it. That evil covenant that is driving in. Whether you sleep with a woman or is a man, right now, right now, what he said, what he said, he said here, some sort in darkness, in the utter darkness, prisoner suffering in iron chain.
Saa hii, saa hii anasema nini Yesu? Amesema nini? Amesema hapa, waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu na chuma.
Yes, yes, yes. Look at it.
Umeona hilo?
You are in which kind of the bondage?
Uko kwenye kifungo cha aina gani?
You are in which kind of sin?
Uko kwenye dhambi ya aina gani?
You are in which kind of deep sea?
Ni moyo upi wa bahari ambapo upo?
I'm here to tell you, I command that sea that swallow your soul, that swallow your soul.
Niko hapa nakwambia, ninaamuru hiyo bahari iliyomeza nafsi yako, iliyomeza nafsi yako, naamuru itoke, naamuru itoke, naamuru itoke, naamuru itoke.
I command to come out. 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 You are coming out. You are coming out.
Unatoka, unatoka, unatoka.
You are coming out. Your soul is coming out.
Nafsi yako inatoka, nafsi yako inatoka, nafsi yako inatoka, nafsi yako inatoka kwa jina la Yesu Kristo.
Your soul is coming out. Your soul is coming out. Your soul is coming out. In the mighty name of Christ. Some of you are hearing Swahili.
Baadhi yenu mnasikia Kiswahili, imeandikwa,
It's written, wengine walikaa gizani na katika huzuni kuu wafungwa wakiteseka katika minyororo. You are in jail right now.
uko kwenye gereza sahihi.
I want to announce right now.
Nataka nitangaze sahihi, nataka nitangaze sahihi, rehema za Mungu zipo.
I want to announce right now. The mercy of God is upon you. I want to announce right now.
Natangaza sahihi, Mungu amesamehe dhambi zako.
God has forgiven your sin. Because he forgive your sin, right now, I break the chain in the mighty name of Christ.
Kwa sababu amesamehe dhambi zako sahihi, ninavunja minyororo kwa jina la Yesu Kristo.
Even if now you are barren.
Hata kama sasa umezikwa sahihi, hata kama uko kwenye kaburi kila kijijini,
Yes. Yes, now. Even if you're in grave, in the village, in the jail of village, there, even if right now, as I'm talking to you, you are in jail where you are coming from, you are in grave, they put in the grave with your spiritual, with your biological mother.
katika gereza lililoko kijijini kule, hata kama sahihi napozungumza na wewe uko gerezani kule ulikotoka, uko kaburini, wamekuweka kaburini pamoja na mama yako aliyekuzaa, uko kaburini na babu yako na bibi yako, uko kwenye kaburi.
You are in grave with your grandfather, your grandmother, you are in that grave. If grave swallow your soul, I command the grave to vomit you right now, to vomit you right now, to vomit right now.
Kama kaburi limeza nafsi yako, ninaamuru hilo kaburi nitapike, nikutapike sahihi, nikutapike sahihi kwa jina la Yesu Kristo.
In the might of Christ, you are coming out. You are coming out.
Unatoka, unatoka, unatoka kwenye hilo gereza, kwenye hiyo bahari, kwenye hicho kiini cha bahari, kwenye hicho kiini cha bahari.
You are coming out from that jail, from that deep sea, from that deep sea, from that deep sea. Like the way God, he commanded the fish to vomit Jonah from the deep sea.
Na Mungu alivyomwamuru samaki amtapike Yona kwenye moyo wa bahari, sio moyo wa bahari tu, kwenye tumbo la samaki, tumbo la aina yoyote la giza lililokumeza, lililokumeza, ninaamuru sahihi uachiwe, utoke, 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 utoke kwa jina la Yesu Kristo.
Not only deep sea, from the womb, from the womb of the fish. Any kind of the womb of darkness that swallow you, that swallow you, I command right now to come out, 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 to come out. In the mighty name of Christ, you are coming out. You are coming out.
Unatoka, unatoka. Ndiyo, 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 ndiyo.
Yes, yes. I'm very bitter.
Ninasikia uchungu sana, nina uchungu sana, nina uchungu sana.
I'm very bitter. I'm very bitter to see devil preaching every day.
Unaona shetani akihubiri kila siku kwamba Mungu hakupendi, haujasamehewa.
That God don't love you. You're not forgiven. I'm here, listen me.
Nisikilize, niko hapa, ni mtumishi wa Mungu, nisikilize, nisikilize.
I'm a man of God, listen me. Listen me. Don't hear the nonsense noise of your friend.
Usisikilize sauti za kipuzi za rafiki zako, Usisikilize sauti zisizo za maana na za rafiki zako.
Don't hear the noise Of your friend. Listen me.
Nisikilize mimi.
I'm reading the word of God here. I don't use man words.
Nalisoma neno la Mungu hapa. Situmii neno la kibinadamu.
I'm here, listen me. Your soul.
Nisikilize, niko hapa. Nafsi yako, nafsi yako inatoka.
Your soul is coming out. Your heart is coming out.
Moyo wako unatoka.
Anything that swallow you, even if you sleep with a demon,
Chochote kilichokumeza, hata kama ulilala na mapepo pasipo wewe kujua, ninavunja hilo agano, nalivunja, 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 nalivunja kwa jina la Yesu Kristo.
we don't have to know. I break that evil covenant. I break it. I break it. I break it. I break it. In the mighty name of Christ. Yes.
Ndiyo, ndiyo.
Yes. You demon.
Ewe pepo, ewe pepo, nisikilize.
You demon. Listen to me. This woman, this man, is forgiven.
Huyu mwanamke, huyu mwanaume amesamehewa.
You demon.
Ewe pepo, ulikuwa unamshikilia huyu mwanamke, ulikuwa unamshikilia huyu mwanaume.
You are holding this woman. You are holding this man. Yes.
Ndiyo.
I'm here to tell it.
Nakwambia, ninatangaza kwake, ninamtangazia amesamehewa, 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 amesamehewa.
I announce to him. I announce to her. He's forgiven. She's forgiven. He's forgiven. She's forgiven. He's forgiven. From any kind of sin he commit or they commit.
Kwenye aina yoyote ya dhambi aliyoitenda au walizozitenda.
Right now I command you.
Sasa nakuamuru, ninakuamuru utoke, utoke, toka, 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 toka.
I command you to come out. To come out. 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 In the mighty name of Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Yes. Yes. He said God himself.
Amesema Mungu mwenyewe.
After all of them
Baada ya wao wote kutenda dhambi, kutenda dhambi, kutenda dhambi, walifungwa gerezani.
to commit sin, to commit sin, to commit sin, they were in jail. Devil, he keep them.
Shetani akawahifadhi.
Yes, he keep them in the dark.
Ndiyo. Aliwahifadhi gizani.
I announce it right now.
Ninatangaza sahihi, umesamehewa, umesamehewa.
You are forgiven. You are forgiven. I announce it right now. You are forgiven.
Ninatangaza sahihi, umesamehewa.
Because you are forgiven.
Kwa sababu tu umesamehewa.
What he said Jesus, when he entered in the holy temple, he saw the possessed man.
Yesu alisema nini alipoingia katika hekalu takatifu? Alimwona mwanamke aliyekuwa na pepo.
Yes.
Ndiyo.
He commanded the demon come out right now.
Akaliamuru lile pepo litoke sahihi.
That disease that you have,
Huo ugonjwa ulio nao, ilo pepo lilo nalo, ninaliamuru, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru toka, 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 toka.
that demon that you have, I command it. I command it in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. I command it. Come out. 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 Yes. Even if you're in the house.
Ndio. Hata kama uko nyumbani,
Yes. Even if you're in his house.
hata kama uko kwenye nyumba yake, uko kwenye nyumba yake, labda umepanga kwenye chumba chochote, kwa kuwa unanitazama, kwa kuwa mnanitazama, mnapata ukombozi, mnapata ukombozi, mnapata ukombozi.
Yeah, you're in his house. Whether he lent, in any kind of rooms, as long as they are watching me, as long as they are watching me, they are getting deliverance. You are getting deliverance. You are getting deliverance. I'm so bitter.
Nasikia uchungu mno, ninapatwa na uchungu mno, kwa sababu Mungu amesema, waambie watu wangu kwamba mimi ni baba mwenye upendo, ninawapenda, nimewasamehe dhambi zao zote, na niko tayari, niko tayari kuwakomboa kwenye vifungo, kwenye nira, kwenye minyororo.
I'm so bitter. Because God is saying, tell my people, I'm the lovely Father. I love them. I forgive all their sins. And I'm ready. I'm ready to deliver them from the yoke, from the yoke, from the chain. I'm ready to deliver them from any kind of circumstance I'm here to say it.
Niko tayari kuwakomboa kwenye aina yoyote za hali mbalimbali. Niko hapa kusema, ninaachilia ujumbe wa Mungu.
I deliver God message. Come out.
Toka, Unatoka.
You're coming out. You're coming out.
Unatoka.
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 That disease.
Huo ugonjwa, huo ugonjwa unaokushikilia, unaokushikilia, huo ugonjwa unaokushikilia saa hii, huo ugonjwa, gusa mahali panapouma, mahali unaposikia unaumwa, gusa hapo, gusa, gusa hapo saa hii, gusa mahali hapo.
That disease. That hold you. Hold you. That disease. That hold you. Right now. That disease. Touch the place. You feel something is going on. Touch the place. Touch the place. Touch the place. I command healing right now.
Ninaamuru uponyaji saa hii, Ninaamuru uponyaji saa hii.
I command healing right now. I command healing right now.
Ninaamuru uponyaji saa hii.
I command healing.
Ninaamuru uponyaji.
Be healed.
Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima.
Be healed. Be healed. Be healed. Be healed. Be healed. Be healed. In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Be healed.
Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima.
Be healed. Be healed. Be healed. In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
One thing I need.
Kitu kimoja nachohitaji.
Yes.
Ndiyo.
Yes.
Ndiyo.
You to be happy.
Ni wewe kuwa mwenye furaha.
To be happy.
Kuwa mwenye furaha.
I want after this prayer to celebrate in your house.
Nataka baada ya maombi haya usherekee nyumbani kwako.
I want after this prayer to celebrate in this your house.
Nataka baada ya maombi haya uanze kusherekea nyumbani kwako.
I want after this prayer dance in your house.
Nataka baada ya maombi haya anza kucheza nyumbani kwako.
God is said again.
Mungu anasema tena,
What he said, then they cried to the Lord in their trouble,
wakamlilia Bwana katika dhiki zao,
and he saved them from their distress.
akawaponya na shida zao.
He said, ndipo alipomlilia Bwana katika shida yao, naye akawaokoa kutoka taabu yao. Which kind of trouble you are in?
Ni tatizo gani ambalo upo?
Which kind of trouble you are in?
Uko katika tatizo lipi?
That trouble.
Hilo tatizo,
As long God is the deliverer of Israel
kwa kuwa Mungu aliwakomboa wana wa Israeli kutoka kwenye mkono wa Farao.
from the hand of Pharaoh. Yes.
Ndiyo.
Yes.
Ndiyo.
As long God he make a way where there's no way.
Kwa kuwa Mungu alifanya njia pasipokuwa na njia.
Right now, I make a way.
Sahihi. Nafanya njia.
I make a way to come out from your trouble.
Ninafanya njia ya wewe kutoka kwenye tatizo lako.
I'm making a way right now.
Naifanya njia sahihi.
In the name of Jesus Christ, you are coming out from that trouble.
Kwa jina la Yesu. Unatoka kwenye hilo tatizo.
From that trouble.
Kwenye hilo tatizo.
You are coming out right now from the trouble.
Unatoka sahihi. Kwenye hilo tatizo.
Challenge.
Kwenye changamoto.
Financial challenge.
Changamoto ya kiuchumi.
That covenant, that chain they broke that you should not be married.
Hilo agano, hilo huo mnyororo waliokufunga nao ili usiolewe.
Umefungwa kwenye mnyororo ili usiolewe wewe. Umefungwa kwenye mafanikio usifanikiwe wewe. They broke you. They broke you.
Wamekufunga wewe.
You are in trouble.
Wamekufunga wewe. Uko kwenye dhiki.
You are in trouble.
Uko kwenye dhiki.
You are in trouble.
Uko kwenye dhiki.
I command you right now.
Ninaamuru sahihi.
I command right now. You are coming out.
Ninaamuru sahihi. Unatoka.
You are coming out.
Unatoka.
I make a way where there's no way.
Ninafanya njia pasipo na njia.
I make a way where there's no way.
Ninafanya njia pasipo na njia.
I make a way where there's no way.
Nafanya njia pasipo na njia.
You are coming out in that trouble.
Unatoka kwenye hilo tatizo.
I command a way.
Naamuru njia.
I command a way.
Ninaamuru njia kwenye hilo tatizo ambalo upo.
In that trouble that you are in, I command a way.
Ninaamuru njia.
I command a way.
Ninaamuru njia.
I command a way.
Naamuru njia.
I command a way.
Naamuru njia.
I command a way.
Naamuru njia.
You are coming out.
Unatoka.
Yes.
Ndiyo.
Yes. It is Jesus.
Ndiyo.
It is Jesus.
Namhitaji Yesu. Ni Yesu.
It is Jesus.
Ni Yesu.
It's not about man.
Si swala la mwanadamu.
It's about Jesus Christ.
Ni Yesu Kristo.
Yes.
Ndiyo.
Jesus.
Yesu.
Jesus is making a way.
Yesu anafanya njia.
Is making a way.
Anafanya njia.
In the trouble that you are in.
Katika tatizo ambalo upo.
In that trouble that you are in.
Kwenye hilo tatizo ambalo upo.
In the trouble that you are in.
Katika tatizo ambalo upo.
In that bondage.
Kwenye hicho kifungo.
In that jail.
Kwenye hilo gereza.
In that bondage.
Kwenye hilo gereza.
In that jail.
Kwenye hilo gereza.
You are coming out.
Unatoka.
You are coming out.
Unatoka.
I make a way. I make a way.
Nafanya njia.
I make a way.
Ninafanya njia.
I make a way.
Ninafanya njia.
If you don't have a baby, and you are married, right now, I command your womb.
Ninafanya njia. Kama huna uzao, huna mtoto na umeolewa, sahihi, ninaamuru tumbo lako.
I command your womb to carry a baby.
Ninaliamuru tumbo lako libebe watoto.
I command your womb.
Naamuru tumbo lako.
I command your womb.
Naamuru tumbo lako.
I command your womb to carry a baby.
Naamuru tumbo lako libebe watoto.
I command your womb in a miraculous way.
Naamuru tumbo lako kwa namna ya kimiujiza.
In a miraculous way.
Kwa namna ya kimiujiza upate watoto.
To get a baby. In the mighty name of Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In a miraculous way.
Kwa namna ya kimiujiza nafanya njia.
I make a way. You to have a baby.
Uwe na watoto.
You to have a baby.
Uwe na watoto.
I make a way. I make a way.
Nafanya njia.
I make a way.
Nafanya njia.
I make a way.
Nafanya njia. Nafanya njia.
I make a way. In the name of Jesus Christ.
Nafanya njia. Kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo.
Yes. Yes.
Ndiyo.
Yes.
Ndiyo.
Yes.
Ndiyo.
You are coming out.
Unatoka. Unatoka.
I can see testimony.
Naona shuhuda.
I can see testimony.
Ninaona shuhuda.
I can see.
Naona.
I can see.
Naona.
I can see.
Naona.
I command that covenant that you swallow.
Naamuru hilo agano ambalo ulilimeza.
You swallow. I touch your chest.
Ulilimeza. Nagusa kifua chako.
I touch your chest.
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 Nagusa kifua chako.
I touch your stomach.
Nagusa kifua chako.
I touch your stomach.
Nagusa tumbo lako.
Vomit.
Tapika.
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 Vomit. In the mighty name of Jesus Christ.
Tapika. Kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo.
Yes, yes.
Ndiyo, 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 ndiyo.
I make a way where there's no way.
Nafanya njia pasipo na njia.
I make a way where there's no way.
Nafanya kuwe na njia pasipo na njia.
It's not a man word.
Si neno la mwanadamu.
It's Jesus.
Ni Yesu Kristo.
I make a way there's no way.
Nafanya njia pasipo na njia.
I make a way where there's no way.
Nafanya njia pasipo na njia.
In trouble that you are in, I make a way.
Katika tatizo ambalo upo, ninafanya kuwe na njia.
I make a way.
Ninaifanya njia.
I make a way. It's not man voice.
Nafanya njia. Si sauti ya mwanadamu.
It's not about man, it's about Jesus Christ.
Si swala La mwanadamu bali ni Yesu mwenyewe.
It's not about man, it's about Jesus Christ.
Si mwanadamu bali ni Yesu Kristo mwenyewe.
It's not about man.
Si mwanadamu bali ni Yesu Kristo mwenyewe.
It's about Jesus Christ. It's not about man.
Si mwanadamu.
I make a way there's no way.
Nafanya njia pasipo na njia.
I command you to come out from that trouble.
Ninaamuru utoke kwenye hilo tatizo, kwenye hilo tatizo, kwenye hilo tatizo.
From that trouble. From that trouble. The trouble of unsuccessful.
Tatizo la kutokufanikiwa.
Yes.
Ndiyo.
I make a way. I make a way.
Ninafanya njia.
I make a way.
Ninafanya njia.
I make a way.
Nafanya njia.
In the name of Jesus Christ.
Nafanya njia. Kwa jina la Yesu Kristo.
I make a way. I make a way.
Ninafanya njia.
In the name of Jesus Christ.
Naifanya njia. Kwa jina la Yesu Kristo.
What is said Jesus?
Yesu alisema nini?
What said Jesus?
Yesu alisema nini?
For those who call upon my name,
Kwa wale wanaolitia jina langu wataokolewa.
they shall be saved. Shall be saved.
Wataokolewa.
I announce again.
Natangaza tena,
Your sin has forgiven.
dhambi zako zimesamehewa.
Your sin has forgiven.
Dhambi zako zimesamehewa.
I announce again.
Ninatangaza tena.
I announce again.
Ninatangaza tena.
I announce again.
Ninatangaza tena.
Be confident.
Uwe na ujasiri.
You are forgiven your sin.
Umesamehewa dhambi zako.
You are forgiven your sin.
Umesamehewa dhambi zako.
God has forgiven your sin.
Mungu amekusamehe dhambi zako. Ndiyo, ndiyo.
Yes, God has forgiven your sin.
Mungu amekusamehe dhambi zako.
I'm here to announce it again.
Niko hapa natangaza tena, umesamehewa.
You are forgiven. You are forgiven.
Umesamehewa.
Because you are forgiven, I have access.
Kwa sababu umesamehewa, nina nafasi.
I have access.
Ninayo nafasi.
I have access to command.
Ninayo nafasi ya kuamuru.
To command.
Ya kuamuru.
To command you to come from the trouble.
Ya kuamuru. Utoke kwenye tatizo hilo.
Yes.
Ndiyo.
Yes. Yes.
Ndiyo.
You are coming out.
Unatoka.
You are coming out.
Unatoka.
You are coming out.
Unatoka.
From the trouble.
Kwenye hilo tatizo.
You are coming out.
Unatoka.
You are coming out.
Unatoka.
From the trouble.
Kwenye hilo tatizo.
You are coming out.
Unatoka.
From the trouble.
Kwenye tatizo.
You are coming out.
Unatoka.
From that trouble.
Kwenye hilo tatizo.
Okay, let us tell you more about the mercy of God.
Leo tukwambie zaidi kwa habari ya rehema za Mungu.
I want to mean I need to go together.
Nataka mimi na wewe tuende pamoja.
Yes. The book of Nehemiah, chapter 9,
Kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari wa 28.
28.
Lakini walipokuwa wamekwisha kustarehe, walitenda mabaya tena mbele zako. Kwa hiyo ukawaacha katika mikono ya adui zao, nao wakawatawala. Hata hivyo waliporejea na kukulilia, uliwasikia toka mbinguni, ukawaokoa mara nyingi kwa rehema zako.
Do you get it? So meaning, why I'm saying the mercy of God has forgiven your sin.
Kwa hiyo maana yake, kwa nini nasema rehema za Mungu zimesamehe dhambi zako?
Yes, meaning now I have access.
Maana yake sasa ninayo nafasi.
When God is forgiving somebody's sin, I want to assure you.
Mungu anapomsamehe mtu dhambi, nataka nikuhakikishie, nataka nikuhakikishie, tunayo nafasi, Tunayo nafasi sasa kukuondoa, kukuondoa.
I want to assure you. We have access. We have access. now to remove you. To remove you. Before God delivering a man
Kabla Mungu hajamkomboa mtu kwenye tatizo, kwanza kabisa anaachilia rehema.
from the trouble, first of all, he's supplying the mess. Because you know devil, he has access to hold you because of your sin.
Unajua shetani anayo nafasi ya kukushika kwa sababu ya dhambi zako.
You know that access
Unajua hiyo nafasi inakwambia Mungu hakupendi, unasikia mahubiri mengi, wakata tamaa.
is telling you God don't love you. You are hearing a lot of preaching. You give up. I'm here to tell you, God has forgiven your sin.
Niko hapa nakwambia Mungu amesamehe dhambi zako.
God has forgiven your sin.
Mungu amesamehe dhambi zako.
God has forgiven your sin.
Mungu amesamehe dhambi zako.
I announce it.
Ninatangaza
God has mercy for you.
Mungu amekurehemu.
Yes, I announce it.
Natangaza, natangaza juu ya maisha yako.
I announce it upon your life. I announce it upon your life.
Ninatangaza juu ya maisha yako.
You are forgiven.
Umesamehewa.
You are forgiven.
Umesamehewa.
Because you are forgiven, we have access.
Kwa sababu umesamehewa, unayo nafasi.
We have access.
Tunayo nafasi.
We have access to command you, to remove you from that trouble.
Tunayo nafasi kuamuru, kukuondoa kwenye hilo tatizo.
We have access.
Tunayo nafasi.
We have access.
Tunayo nafasi.
Because God forgives you, we have access.
Kwa sababu Mungu amekusamehe, tuna nafasi.
Devil, he can't have access.
Shetani hana nafasi.
Say, I'm forgiven.
Sema nimesamehewa.
Say, I'm forgiven.
Sema nimesamehewa.
Confess, confess.
Anza kukiri, anza kukiri hivyo.
I'm waiting you.
Na kusubiri ukiri hivyo.
Confess, confess, confess.
Kiri hivyo, kiri hivyo.
I'm waiting you. Confess, confess.
Na kusubiri, endelea kukiri hivyo.
Say, I'm forgiven.
Sema nimesamehewa.
I'm forgiven.
Sema nimesamehewa.
Confess, confess, confess.
Kiri hivyo, kiri hivyo.
Confess, confess, confess.
Kiri hivyo, kiri hivyo.
Say, I'm forgiven.
Sema nimesamehewa.
Say, I'm forgiven.
Sema nimesamehewa.
Confess, confess, confess.
Kiri hivyo, kiri hivyo, kiri hivyo.
Say, God has forgiven my sin.
Sema Mungu amesamehe dhambi zangu.
Say, God has forgiven my sin.
Sema Mungu amesamehe dhambi zangu.
Say, God has forgiven my sin.
Sema Mungu amesamehe dhambi zangu.
Say, God has forgiven my sin.
Sema Mungu amesamehe dhambi zangu.
Right now, I decree and declare. You are forgiven.
Ninakiri na kutangaza sasa hivi. Umesamehewa.
You are forgiven.
Umesamehewa.
Now you are coming out from the trouble.
Sasa unatoka kwenye tatizo.
I command that trouble.
Naamuru hilo tatizo.
I command that trouble.
Naliamuru hilo tatizo.
I command that trouble to come out.
Naliamuru hilo tatizo. Liondoke.
To come out.
Liondoke.
To come out.
Liondoke.
I command that demon.
Ninaamuru hilo tatizo.
Yes.
Ndiyo.
That spiritual husband
Huyo mume wa kiroho anayekujia kwenye ndoto, huyo mke wa kiroho Anayekujia kwenye ndoto.
that is coming in the dream. That spiritual wife that is Coming in the dream. Driving you.
Anakuendesha.
Driving you. I command the spiritual husband, that spiritual wife, to come out.
Anakuendesha. Naamuru huyo mume wa kiroho, huyo mke wa kiroho, Toka.
To come out.
Toka.
In the mighty name of Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
It's written.
Imeandikwa, kila goti litapigwa, kila goti litapigwa kwa jina la Yesu Kristo.
Every knee shall bow down. Every knee shall bow down. In the name of Jesus Christ. Every knee shall bow down.
Kila goti litapigwa.
I command the evil spirit.
Ninaamuru hiyo roho ovu, naamuru hiyo roho chafu itoke, Toka, toka kwa jina la Yesu Kristo.
I command the evil spirit. Come out. Come out. To come out. The mighty name of Christ. Yes.
Ndio, ndio, ndio.
Yes, I free you.
Na kuweka huru, na kuweka huru, na kuweka huru, na kuweka huru, Naamuru hilo giza, naliamuru hilo giza likuondoe.
I free you. I free you. I free you. I command the darkness. I command the darkness to remove you. I command the darkness to vomit you.
Naamuru hilo giza likutapike, likutapike.
To vomit you. I know they are saying we are going.
Najua wanasema tunaondoka.
We are going. Go.
Toka, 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 ondoka, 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 toka, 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 ondoka, ondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Go. Go. Come out. Go. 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 Come out. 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 Go. Go. Mighty name of Christ. Yes.
Ndio, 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 ndio.
Yes. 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 Put your phone louder.
Weka, ongeza sauti ya simu yako.
Yes, put your phone louder.
Ongeza sauti ya simu yako.
Yes, because some of you I'm seeing now, you are just bringing it down.
Mnaona, kwa sababu baadhi yenu mnaanguka chini sasa hivi.
Yes. Yes, put your phone louder. Put your phone louder.
Ongeza sauti ya simu yako.
Yes, you are coming out.
Endelea kuongeza sauti ya simu yako.
I command that darkness to vomit right now.
Naamuru hilo giza likutapike sasa hivi, likutapike nafsi yako, itapike ufahamu wako, itapike moyo wako, itapike roho yako.
To vomit your soul. To vomit your mind. To vomit your heart. To vomit your spirit. I command right now.
Ninaamuru sasa hivi, toka, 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 toka.
Come out. Come out. Come out. Come out. You trouble.
Ewe tatizo, ewe tatizo, inatosha sasa kumwendesha huyu mtu, inatosha sasa kumwendesha huyu mwanaume.
You trouble. It is enough now to drive this person. It is enough now to drive this man. Yes.
Ndio, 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 ndio.
Yes. It is enough now. It is enough now.
Inatosha sasa, inatosha sasa.
You are controlling this woman that should not be married.
Ulikuwa unamtawala huyu mwanamke ili asiolewe.
You are driving this woman that should not be married.
Ulikuwa unamwendesha huyu mwanamke ili asiolewe.
I command you, evil spirit.
Na kuamuru roho chafu, wewe mume wa kiroho unanisikia?
You spiritual husband. You are hearing me. You evil spiritual husband.
Ewe mume wa kiroho unanisikia?
You are hearing me. Come out.
Toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo.
Come out. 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 Mighty of Jesus Christ. Yes.
Ndio,
Yes. Feeling something.
kuna jambo nahisi,
Nina kiu. Nina kiu watu wa Mungu wafunguliwe. It's enough. It's enough.
Inatosha,
It is enough to be drived.
inatosha kuendeshwa, inatosha kuwa mtumwa, inatosha kuwa mtumwa, inatosha kuendeshwa.
Enough to be drived. It's enough to be drived. Enough to be drived. I break the chain.
Naamuru, navunja minyororo.
I break the chain. Yes, they hold your feet.
Wamefunga miguu yako, wamefunga miguu yako, wamefunga miguu yako, wamefunga miguu yako, wamefunga miguu yako.
They rock your feet. They rock your feet. They rock your feet. They rock your feet. I command those chains.
Naamuru ya minyororo, navunja minyororo, naivunja minyororo, naivunja minyororo, naivunja minyororo, naivunja minyororo, naikata minyororo, naikata minyororo, naikata minyororo kwa jina la Yesu Kristo,
I break the chain. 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 In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu Kristo.
I break the chain. I break the chain.
Naivunja minyororo, naivunja minyororo, naivunja minyororo, naivunja minyororo, naivunja minyororo kwa jina la Yesu Kristo.
I break the chain. I break the chain. I break the chain. In the mighty name of Jesus Christ. I break the chain. I break the chain.
Naivunja minyororo, naivunja minyororo kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. Yes.
Ndiyo, ndiyo,
I declare freedom. I declare freedom.
ninatangaza uhuru, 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 uhuru katika jina la Yesu Kristo.
Freedom. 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 In Jesus' mighty name. Freedom.
Uhuru, uhuru katika jina la Yesu Kristo.
Freedom. In the mighty name of Jesus Christ. Freedom.
Uhuru, uhuru, uhuru katika jina la Yesu Kristo.
Freedom. Freedom. In Jesus' mighty name. Freedom.
Uhuru, uhuru, uhuru.
Freedom. Freedom. Yes, freedom.
Ndio, uhuru.
Confess I'm free. Confess I'm free.
Kiri niko huru, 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 kiri nimesamehewa, kiri kwamba nimesamehewa.
Confess I'm free. Confess I'm free. Confess I'm free. Confess I'm free. Confess I'm forgiven. Confess I'm forgiven. Confess, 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 confess.
Kiri hivyo, kiri hivyo, kiri hivyo, kiri hivyo, kiri hivyo.
Confess, confess, confess. Say I'm free in Jesus' mighty name.
Sema niko huru kwa jina la Yesu Kristo.
I'm free in Jesus' mighty name.
Niko huru kwa jina la Yesu Kristo.
Say I'm free in Jesus' mighty name.
Sema niko huru kwa jina la Yesu Kristo.
Say I'm free in the name of Jesus Christ.
Sema niko huru kwa jina la Yesu Kristo.
Say I'm free in the name of Jesus Christ.
Sema niko huru kwa jina la Yesu Kristo.
Say I'm free in the name of Jesus Christ.
Sema niko huru kwa jina la Yesu Kristo.
Say I'm free in the name of Jesus Christ.
Sema niko huru kwa jina la Yesu Kristo.
Say I'm free right now.
Sema niko huru sahihi.
Say I'm free right now.
Sema niko huru sahihi.
Jesus He set me free.
Yesu ameniweka huru.
Say Jesus.
Sema Yesu ameniweka huru.
He set me free. Say Jesus.
Sema Yesu ameniweka huru.
He set me free. Say Jesus.
Sema Yesu ameniweka huru.
He set me free. Say Jesus.
Sema Yesu ameniweka huru.
He set me free. Say Jesus Christ.
Sema Yesu Kristo ameniweka huru.
He set me free. Say Jesus.
Sema Yesu ameniweka huru.
He set me free. Say Jesus.
Sema Yesu ameniweka huru.
He set me free. Say Jesus.
Sema Yesu ameniweka huru.
He set me free. Yes, I confess.
Ndiyo, ninakiri.
You are free.
Uko huru.
You are free.
Uko huru.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu Kristo.
Congratulations.
Hongera.
Congratulations.
Hongera.
Congratulations.
Hongera.
Give God's glory.
Patie Mungu utukufu.
Give Jesus praise.
Mpatie Yesu sifa.
Better you can.
Kadiri uwezavyo.
Give him glory. Give him glory.
Mpe utukufu, mpe utukufu.
The one who sent me here.
Aliyenituma hapa.
It is enough.
Inatosha.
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 To be in trouble.
Kuwa kwenye matatizo.
It is enough to be in trouble.
Inatosha kuwa kwenye matatizo.
Yes.
Ndio.
You are delivered.
Umekombolewa.
Tell your friend.
Mwambie rafiki yako, Mungu amenisamehe dhambi zangu.
God, He has forgiven my sin. Tell your friend, God, He is a merciful Father.
Mwambie rafiki yako, Mungu ni baba wa rehema.
He merciful me.
Amenirehemu.
Yes.
Ndio.
God is a merciful Father.
Mungu ni baba wa rehema.
Tell your friend.
Mwambie rafiki yako.
Tell your friend.
Mwambie rafiki yako, nimesamehewa.
I am forgiven. Tell your friend.
Mwambie rafiki yako, nimesamehewa.
I am forgiven. I can feel the love of God.
Ninausikia upendo wa Mungu.
I can feel the love of Jesus.
Nausikia upendo wa Yesu.
Feel yourself you're a child of God.
Jisikie kuwa mtoto wa Mungu.
Feel yourself a child of God.
Jisikie kuwa mtoto wa Mungu.
Feel yourself a child of God.
Jisikie kuwa mtoto wa Mungu.
Yes.
Ndio.
Remember, God, He loves you
Kumbuka, Mungu anakupenda
enough to forgive you.
kiasi cha kukusamehe.
God is great in His mercy.
Mungu ni mkuu katika rehema zake.
God is great in His forgiveness.
Mungu ni mkuu katika msamaha wake.
God is great in His love.
Mungu ni mkuu katika upendo wake.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu Kristo.
Shalom.
Shalom.
God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.